Raila Odinga ni moja kati ya viongozi ambao wanabakia kuwa ni taswira ya bara la Afrika, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye kwa kiwango kikubwa sana anaifahamu vizuri Afrika na pengine anafahamu migogoro na siasa za Afrika, lakini vile vile mafanikio na changamoto ambazo bara la Afrika linapitia kwa hivi sasa, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza amezaliwa katika familia ambayo msingi wake mkuu umekuwa ni siasa, kwamba tukumbuke ni mtoto wa kiongozi mwasisi wa taifa la Kenya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile unamuona kwamba ana vinasaba vya siasa, na hivyo vimemfanya kwa namna moja ama nyingine aweze kuzifahamu vizuri siasa za Afrika, lakini vile vile nafasi aliyoipata ya kupata kwenda nje ya nchi imemfanya pia kwa namna moja ama nyingine aweze kujua kwa kiwango kikubwa tu siasa ya ulimwengu. Kwa utaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yamemfanya ama yanampambanua ama yanamtambulisha katika taswira ya bara la Afrika kama kiongozi ambaye anaweza akatoa mchango mkubwa sana kwa bara la Afrika katika nafasi ambayo kwa hivi sasa anataka kuchaguliwa ili kuweza kuleta mabadiliko pengine ama kwenda kuleta mawazo mapya na kwenda kufanya kazi ambayo pengine inaweza ikawa na matokeo mapana zaidi kwa mustakabali ujao kwa bara la Afrika.
Ushindani kutoka kwa wagombea wengine watatu, namaanisha kutoka Djibouti, kutoka Mauritius pamoja na Madagascar. Ukitazama nguvu na udhaifu wa kila mgombea na nafasi zao katika siasa za bara la Afrika, unamaanisha nini kwa nafasi ya Raila Odinga kushinda kiti cha uwenyekiti wa AU?
Kwa nini naweza nikasema kwamba Raila Odinga pengine anaweza akawa ni kiongozi sahihi sana kwa Umoja wa Afrika katika kipindi hiki? Ni kwa sababu tu kwamba amepita katika kipindi ambapo taifa lake lenyewe la Kenya liliingia katika mzozo mkubwa sana, mzozo ambao ulipelekea watu kuuawa, na hii ilikuwa ni baada ya uchaguzi. Lakini tunakumbuka handshake yake na rais wa wakati huo nchini Kenya, Uhuru Kenyatta, iliweza kurejesha amani katika taifa la Kenya. Hatua ile inatoa taswira pana ya kwamba kwa Afrika ambayo kwa hivi sasa inagubikwa na migogoro, pengine Raila Odinga anaweza akawa ni mtu mkubwa na mtu muhimu sana ambaye anaweza akawa anafahamu njia muhimu za kuweza kukaribisha mazungumzo ambayo anaweza akaleta upatanishi katika mataifa yanayosigana barani Afrika. Lakini tukumbuke pia Raila Odinga anatoka katika taifa ambalo limegubikwa na migogoro ambayo ina uhusiano mkubwa na masuala ya ukabila, na utaangalia moja kati ya migogoro mikubwa ambayo bado inarindima na kulitesa bara la Afrika ni ukabila, ni ukanda, na haya mambo pengine yanaweza yakapata mtu sahihi ambaye anatoka katika eneo ambalo lina chumbuko ama lina viashiria hivyo vya migogoro, na ikawa ni rahisi sana kwa yeye Raila Odinga kuweza kushughulika na changamoto hizo katika ngazi ya kimataifa. Sasa hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba ukimlinganisha pengine na viongozi na wagombea wengine ambao wapo katika nafasi yake, unaona kwamba ni kiongozi ambaye ana nafasi kubwa zaidi ya kuwa na alama nyingi zaidi za ushawishi kulingana na namna ambavyo yeye mwenyewe alivyo, kwa maana wasifu wake, lakini mazingira ya Afrika namna ambavyo ameyaishi na kuyajua. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinampa alama za ziada kuweza kushindana na wengine. Sasa unaangalia jambo lingine la muhimu ambalo pengine linakwenda kumwongezea sifa kwamba anatoka katika ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo tukumbuke katika ukanda wa Afrika Mashariki ni mataifa ya Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudani ya Kusini. Tunazungumza taifa la DR Congo, lakini tunazungumza Kenya, Uganda. Haya yote unaona kwamba ni mataifa ambayo kwa hivi sasa kwa namna moja ama nyingine yanatoka katika eneo ambalo lina ushawishi mkubwa katika bara la Afrika kwa maana ya shughuli za kiuchumi, ikiwa na maana ya kwamba nguvu ya Kenya, Tanzania na Uganda pamoja na DR Congo ambazo zote zinatoka katika ukanda wa Afrika Mashariki inaweza ikawa ni chachu nyingine ya kuweza kuongeza vuguvugu na kuweza kuongeza hamasa ya kuweza kushawishi wajumbe wengi zaidi kuweza kumuunga mkono Raila Odinga. Lakini tukumbuke kwamba pia ana historia nzuri na mataifa mengi yaliyopo kusini mwa bara la Afrika, na hii inakuwa ni nafasi nyingine tena kwa Raila Odinga kuweza kuwa na ushawishi mkubwa.
Lakini ni nani ambaye asiyemfahamu Raila Odinga katika siasa za bara la Afrika? Pengine inakuwa ni nafasi nyingine kwake kuweza kujitanua mbawa na kuweza kuwa katika nafasi nzuri ya kufanya ushawishi zaidi. Lakini unamtazama kuwa ni mtu ambaye ana sifa ya kipekee. Hivi karibuni tumeona kulikuwa na maandamano ya Gen Z pale nchini Kenya, maandamano ambayo pengine kama si Raila Odinga na yeye kuweza kuingiza ushawishi wake, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine kwa hivi sasa katika taifa la Kenya. Lakini aliwaambia wakati ule wa Kenya kwamba kwa namna ambavyo hali ilivyo, pengine ni wakati sahihi wa Kenya kuweza kutulia na kuweza kuangalia namna bora ya kuweza kufanya kazi na serikali iliyopo madarakani ili kuweza kuondoa ile hali ya wasiwasi na mvutano ambao ulikuwa unaendelea kushamiri katika taifa la Kenya. Sasa hivi vyote vinatengeneza taswira ya kipekee na vinamfanya kuweza kuwa katika midomo na masikio ya watu wengi ukilinganisha na wagombea wengine ambao safari hii anaingia nao katika sanduku la kupiga kura na kujaribu kushawishi wapiga kura ambao ni mataifa wanachama barani Afrika kuona kama watampigia kura za mwisho wa siku kwenda kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika.
Na sasa ni changamoto gani labda kuu ambazo Raila Odinga atakabiliana nazo katika kampeni yake ya kuwania uongozi wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, na ni mikakati gani sasa ataweza labda kuitumia kuzishinda, nikiwa namaanisha kwamba katika mazingira ya kisiasa ya Afrika ikiwa ni pamoja na changamoto za kiitikadi, kiuchumi na kidiplomasia?
Pengine changamoto pekee ambayo naiona kwa hivi sasa ni ukanda, kwa sababu tukumbuke kwamba Afrika imegawanyika katika kanda mbalimbali. Kuna ECOWAS, ukanda wa magharibi, lakini kuna nchi ambazo za kaskazini zina umoja wao ama zina ushirikiano wao. Nchi za Afrika Mashariki zina namna ambavyo zinashirikiana na nchi za kusini mwa Afrika zina namna ambavyo zinashirikiana. Sasa ukiangalia katika mazingira haya unaona ya kwamba pengine kwa namna fulani ama kwa kiwango fulani kampeni zinaweza zikawa na mwelekeo huo kwamba kila ukanda unaweza ukawa unajaribu kufanya ushawishi ili kuweza kumpitisha mtu ambaye anatoka katika ukanda husika. Hiyo inaweza ikawa ni changamoto mojawapo, lakini pengine changamoto ya pili inaweza ikawa ni vipaumbele ambavyo wagombea wenyewe wanakwenda kuviwasilisha katika Umoja wa Afrika ama kwa wajumbe ili kuweza kuwachagua. Inaweza ikawa ni changamoto nyingine. Lakini jambo jingine pengine labda ushawishi wa mataifa husika ambayo yapo nyuma ya Raila Odinga safari hii katika Umoja wa Afrika. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa unaona kwamba ukitazama Uganda, Tanzania, Kenya, DR Congo, Rwanda, Burundi, zaidi tukitazama mataifa haya naweza nikasema kwamba bado yana ushawishi, hususa Tanzania, Kenya na Uganda wanaweza wakawa na nguvu kubwa katika Umoja wa Afrika kwa namna fulani, pengine inaweza ikawa inasaidia kuweza kuongeza ushawishi wa kuweza kumtazama Raila Odinga kama mtu ambaye anatakiwa kuingia ndani ya Umoja wa Afrika. Lakini nafikiri changamoto kubwa itakuwa ni hiyo ukanda, lakini kwa maana ya kwamba faida ya historia, faida ya uwezo wa kuongoza, namuona Raila Odinga ni mtu ambaye ana uwezo huo kwa sababu licha ya kwamba hajaingia katika nafasi ya juu ya kuongoza kama rais, lakini nafasi zote za juu naweza nikasema katika taifa la Kenya ameongoza, na pengine ni kiongozi ambaye aliweka historia katika taifa la Kenya kwa kuweza kuwa mtendaji kama waziri mkuu, cheo ambacho wakati huo tunakumbuka kwamba kiliweza kutumika ili kuweza kutoa nafasi ya kurejesha hali ya utulivu. Kwa hiyo unaweza ukamtazama katika eneo hilo, lakini kwa maana ya nguvu ni mtu ambaye ana nguvu na mambo mengine yote yale unayaona kwamba anaweza akayafanya, isipokuwa changamoto kubwa ambayo naiona pengine ni mgawanyiko wa kikanda ambao upo katika bara la Afrika. Inaweza ikawa ni changamoto kubwa kwake safari hii pindi ambapo anakwenda kushindana.
Na ikiwa atachaguliwa, ni mabadiliko gani makubwa ambayo Odinga anaweza kuleta katika kamisheni ya Umoja wa Afrika kulingana na hotuba yake ya uzinduzi aliyoizungumza?
Amezungumza mambo mengi kwa sababu Afrika kwa hivi sasa tukumbuke ipo katika mkakati wa ajenda ya 2063, na ukienda katika mpango huo wa 2063 utaona miongoni mwa mambo ambayo Afrika inajaribu kuhakikisha inayapigania Ni pamoja na kuwa na uchumi shirikishi na jumuishi ambao utaweza kutoa manufaa zaidi kwa Waafrika. Waafrika kwa hivi sasa wanatazama kuweza kujiimarisha katika teknolojia, lakini Waafrika wanatazama kwa hivi sasa kuweza kujiimarisha katika soko la ndani, na Waafrika wanatazama zaidi kujiimarisha katika uzalishaji. Lakini tumeona hata jitihada ambazo zinatumika kwa hivi sasa kuweza kujiimarisha katika masuala ya ulinzi. Kwa kumekuwa na tamanio hilo la kuweza kufikia mpango wa mwaka 2063. Kwa hiyo katika mtazamo huo naona kwamba ni kiongozi ambaye kwa namna ambavyo amekuwa anajipambanua na kwa namna ambavyo amekuwa anajitokeza kila wakati, namuona pengine ni mtu ambaye atakuwa bado ana shauku ya kutaka kuleta maendeleo kwa wananchi wa bara la Afrika au kwa wananchi ambao wanapatikana katika mataifa ya Afrika kupitia ushawishi ambao utakuwa unafanyika katika maazimio ya pamoja ya mataifa wanachama kutoka katika Umoja wa Afrika. Na tazama hili katika mtazamo huo, kwa sababu katika kamisheni ya Umoja wa Afrika kwa sababu hiyo na mtazama katika eneo hilo, pengine ushawishi ambao utaweza kuwa ni wa kimataifa kupitia maazimio ambayo yatakuwa yanafikiwa katika kamisheni. Kwa hiyo unaona kwamba pengine ni mtu ambaye tunamtazama katika eneo hilo, lakini tukumbuke kwamba yote yanafanyika katika kipindi ambapo moja kati ya mambo muhimu ambayo yanatazamwa zaidi sasa barani Afrika ni pamoja na kutafuta amani ya kudumu katika maeneo ambayo yamegubikwa na mgogoro. Tunazungumza katika eneo la Afrika ya Kati, maeneo ya Jamhuri ya Watu wa Afrika ya Kati, lakini taifa la DR Congo hususa katika eneo la mashariki, lakini tumeona kuna mivutano ambayo inaripotiwa kule Sudani ya Kusini, lakini na Sudani yenyewe kumekuwa na mivutano ambayo ipo, lakini kuna mvutano katika eneo la Sahel, eneo la magharibi kule katika mataifa ya Burkina Faso, Niger, kumekuwa na mapambano dhidi ya ugaidi, hususa pia katika eneo la kaskazini, taifa kama Libya, kuna kila sababu ya kuweza kurejesha amani katika maeneo yote hayo. Kwa hiyo haya yote yanahitaji kuweza kupatiwa uratibu mkubwa zaidi wa kuweza kushughulika nayo, lakini swala la mabadiliko ya tabia nchi ni swala la kimataifa ambalo limekuwa likitazamwa kwa pamoja katika mipango ya mataifa ya Afrika pia, ili kuweza kuhakikisha kwamba Waafrika ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wanaathiriwa na tatizo hilo, basi wanakabiliana nalo na pengine tunakuwa na hifadhi ya chakula cha kutosha na janga la njaa katika mataifa ya Afrika linapatiwa ufumbuzi. Ni moja kati ya mambo pengine ambayo yanatakiwa kuweza kutazamwa zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuleta utengamano katika masuala yanayohusu mustakabali wa maisha ya wana wa Afrika.
Samuel John, nashukuru sana kwa nafasi yako kuzungumza nasi Radio Kwizera, tukimwangazia Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa AU kama atapata nafasi hiyo.
Asante sana.